Tumekubaliana ya kwamba leo mimi naenda hapa kwa masomo ya watu wa hapa Dagoretti. Masomo ni muhimu kwa watoto wote wa taifa letu la Kenya. Na ndio sababu tumeajiri walimu wapya 76,000 ambao watatusaidia kusomesha watoto wa Kenya wakiwemo watoto wa Nairobi. Na nimekubaliana na huyu KJ ya kwamba wakati tunasomesha watoto wa Kenya lazima watoto wa Dagoretti wasome. Ni kweli ama si kweli? Juzi nilikuja kuanzisha shule nimejenga mwenyewe hapo Lenana, madarasa 24. Leo tunaenda kupanga mambo mengine ya shule kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma, ndio watoto wote wawe sawa, kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka nishukuru county government ya Nairobi, huyu Sakaja pamoja na MCA wenu wa hapa na wale wote wamepangana ndio tuwe na soko hii. Na mimi vile niliwahakikishia watu wa Nairobi, tayari soko 10 serikali ya Kenya inajenga, zingine 10 inajengwa na county government ya Nairobi. Na ni kwa sababu tunataka hapa Nairobi kila mtu awe anafanya biashara mahali kuna maji, mahali kuna stima na mahali biashara imelindwa sawasawa, iko na storage, iko na cold room, ndio dunia hii iweze kusonga mbele, kila mtu awe na biashara yake. Kutoka hapa Ondiri, hapa juu Kiambu, all the way mpaka Ruai, tunaweka vijana 40,000 wafanye kazi ya kupanga hiyo maendeleo na kupanga Nairobi River Regeneration. Mbali na kuondoa maji taka, kuondoa solid waste, vile vile tunaweka mambo ya kujenga sewer line. Ndio ile sewage imetutesa Nairobi hii miaka yote, tuishughulikie ili tuwe na usafi katika mji wetu wa Nairobi, tujenge nyumba ya affordable housing, Nairobi ibadilike na Kenya ibadilike. Nimefurahi ya kwamba kazi ya SHA, ule ambaye ana register pale anasema inatembea vizuri. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie kama serikali, tutahakikisha ya kwamba tukisonga mbele, uwe na kazi usiwe na kazi, uwe na uwezo usiwe na uwezo, serikali ya Kenya itasimamia matibabu ya kila mtu. Pale nyuma ni watu ambao wako na kazi na uwezo peke yao walipata insurance ya matibabu, lakini sasa kama serikali tumesema every Kenyan, bila ya kujali ako na kazi hana kazi, ama ako na uwezo hasina uwezo, pia wakuwe na insurance ya kuhakikisha kila mmoja wetu akienda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kulipwa pesa yoyote, serikali isimamie. So hiyo ni number one. Mheshimiwa gavana wenu, mjumbe wenu wa county na mjumbe wetu Bwana KJ waliniambia nipitie hapa, na mimi nataka nishukuru hawa CHPs kwa sababu wanafanya kazi mzuri, wanatusaidia kuhakikisha kwamba kuna muuguzi katika kila kijiji, ndio tuanze mambo ya matibabu pale mashinani. Ile kitu mimi nimeona, hii mjengo ni mjengo mrembo sana, imechelewa kiasi. Gavana ananiambia ya kwamba kuna challenge kidogo ya pesa. Sasa kwa sababu mimi nimefika hapa, si ndio? Na mimi ndio kusema. Sasa hii hospitali mimi namwambia gavana, sasa uniwachie nikumalizie hii hospitali. Ameniambia inahitaji milioni 230. Kuanzia wiki 2 zijazo nitatuma contractors hapa wakuje wakamilishe hii kazi ili kwa miezi 4 ijayo, 4 months only, mwezi wa 4, 5, 6, 7, mwezi wa 8 nitakuja kufungua hii hospitali ikiwa imekuwa tayari. Sawa sawa. Na tutapangana na wewe governor, tuone vile tutaweka equipment ndio wananchi wa Mutuini, wananchi wa hapa Dagoretti South wapate hospitali level mzuri wanaweza kutumia kwa matibabu yao. Niko hapa kwanza Niko na Deputy President wetu Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki awasalimie.
Leo tumekuja hapa tukiandamana na rais kwa sababu ya maendeleo yetu ya watu ya Dagoretti South. Tunaendelea kufanya kazi pamoja ili kuhakikisha watu wetu wamepata huduma. Wakati wa kampeni, moja ya ile mambo muhimu wafanyibiashara walituambia ni kwamba wale ambao ni wafanyibiashara wadogo wadogo, wakiwemo mama mboga na wafanyibiashara wadogo, wanahitaji mahali safi na mahali pazuri pa kufanyia biashara yao, na ndio umeona hiyo soko imeanza kujengwa. Tungetaka nchi yetu tuwe na uzalendo na tuwe na umoja, na sasa hivi ni wakati wa kujenga taifa letu na mshikamano wa jamii zote za Jamhuri ya Kenya ili tuwe taifa ambalo liko na nguvu.
Aya, Mutuini oye! Mutuini oye! Tusalimiane kwa hewa, tuko pamoja. Watu wa Mutuini, mimi mnajua nawapenda sana. Nyinyi ni watu wangu, nawapenda, nawadhamini, na walombo tov. Wapi mbwekse ya Mutuini? Sasa maneno mawili matatu peke yake. Si mnakumbuka nikikuja kuzindua hii mradi? Na hii mradi tumeisukuma, kuna mahali ilisimama kidogo juu ya chapaa, lakini leo simuona mpaka niko na mdosi. So pale yangu imekwama, hata nikuamua tumalize soko yetu ya Mutuini. Hii soko itachukua wafanyibiashara zaidi ya 600. Tutaweka hapo mabuchari, iko na cold storage, iko na daycare ya watoto. Tufanye biashara kwa sababu wera ni wera, mboka ni mboka, si ndio hiyo? Your Excellency, tunakushukuru kwa kazi ya mashule na madarasa. Hapa tu kidogo tu ukienda, nimewajengea jikoni nyingine kubwa sana. Jikoni kubwa, watoto wetu wanakula na shilingi 5 peke yake kila siku. Wanakula na shilingi 5 peke yake. Mnafurahia hiyo? Si mnafurahia hiyo? Na itaendelea zaidi. Your Excellency, pia hapa Mutuini, unajua zamani Mutuini walifikiria iko Kiambu, hawakujua iko Nairobi. Serikali zote zilikuwa zimesahau Dagoretti South, lakini saizi watu wa Mutuini na watu wa Dagoretti South wanajua wako Kanairo. Kweli uongo? Hapa tuko na leader of majority anaitwa Bishop Kiragu. Hapa pia tuko na MCA mulichagua anaitwa Martin Mbugua Mato, ambaye anasukumia kazi sana. Ya mwisho kabisa, watu wa Mutuini, mimi nawaambia asanteni. Nidamushokeria gatho orio mno erokamano, kwa sababu mulituchagua bila kuangalia mambo ya ukabila, si ndio hiyo? Na mimi sinawafanyia kazi bila ubaguzi. Sasa vile muona rais wetu wameshikana kuunganisha Kenya yetu, mtu usikubali kugawanywa kwa misingi ya kikabila. Sisi tuko na Kenya moja. Kenya mo. Asanteni sana na Mungu awabariki na wapenda.
Halo, amejambo? Nipungie mkono kama unaniona. Nikisema harambee, sema kazi ni kazi. Harambee! Harambee! Sisi Mheshimiwa Rais tunashukuru kwa sababu umeshikanisha Kenya mzima. Moyaseo Mariega Idhinadi. Sisi tutaunga rais mkono ili aweze kufanyia Wakenya kazi. Sisi tunajua kuna mengine mnazungumuza, mungependa serikali itekeleze. Mheshimiwa Rais atachunga hiyo maneno, kama ni SHA itaundwa mpaka iwe ya kufaidi Wakenya. Asanteni Mheshimiwa Rais, asante.
Dagoretti hai! Dagoretti hai! Hamjambo akina mama, akina vijana vipi?
Nataka nijue kama watu wa Mutuini wamemkaribisha rais hapa Mutuini. Mheshimiwa Rais, desturi ya Nairobi ni kwamba siasa ya Nairobi hupangwa hapa Mutuini. Vile Mutuini wanasema ndio Nairobi inasema. Na miaka yote Dagoretti tumekuwa ndani ya serikali. Mimi nataka niwaulize wana Mutuini, no tuthie tumbe thirikari itũ tucoke tũre? No mwĩtĩkĩre kuma thirikari-inĩ yanyu? Niĩ nĩ ndetĩkĩra na nĩ muona wega wa thirikari. Mazuri ya serikali ni kama haya ya maendeleo. Tulisikizana na nyinyi watu wa Dagoretti kwamba mimi nitachukua laini ya masomo, na nyinyi ni mashahidi kwamba mashule yetu yote tumeyaboresha, kisha tumejenga mashule mapya, kisha tukawapea watoto wetu chakula shuleni, na nyinyi ni mashahidi. Lakini leo kwa sababu rais yuko hapa, lazima tumtajie yale mambo yanahusu hii ndonyo yetu. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Rais, hii soko sasa inakamilika. Itakapokamilika, hii ni highway kubwa sana sasa, watu wakitoka Karen wakienda pande za juu. Mheshimiwa Rais, tunaomba kwamba tupate terminus mzuri ili magari yawache kujazana kwa barabara. Ya pili, Mheshimiwa Rais, vijana waliniambia kabla haujakuja hapa kwamba shida kubwa ya Mutuini ile inapelekea hadi vijana kuingia kwa madawa ni ukosefu wa ajira. Mheshimiwa Rais, hawa vijana wamenieleza kwamba una mipango mikubwa unapanga kama hii ya Nairobi Regeneration. Wanasema mambo mawili. Ya kwanza, utuchukulie vijana wetu wa Mutuini wafanye kazi. Ya pili, Mheshimiwa Rais, wale ambao wako kwenye kazi ya Climate Works wameniambia uongeze kakitu kidogo ili hii kazi iweze kufanyika. Mheshimiwa Rais, hapa ambapo umesimama ni soko kubwa, na soko hii inapokamilika, hawa ni majirani wao, wale ambao unawaona pale wanakusalimia. Hawa majirani waliweza kupata hiyo jua kali kupitia Mheshimiwa Beth Mugo wakati wa Economic Stimulus Plan. Lakini sasa hiyo mahali wako wanahitaji workshop mzuri, na kabla hawajapata hiyo workshop, hata kulala hapo hauwezi ukalala kuangalia gari chini. Wanasema soko yao iboreshwe ili kwamba hao waweze kuwa train vijana wengine waweze kuwa mechanic, ndio vijana wale wako barabarani wengine watoke kwa nduthi waweze kufanya kazi ya mechanic. Ya mwisho Mheshimiwa Rais, hawana Dagoretti wamesema kwa kauli moja, wakasema kwamba Kenya hii ni ya makabila mengi, dini mingi na watu kutoka tabaka zote. Hii hapa Mutuini tuna watu wa kutoka Kenya mzima. Sisi tumesema tutaungana na serikali yako, tutashughulika na mambo ambayo ni ya serikali, na sisi hatutatolewa ndani ya serikali tukiwa wana Dagoretti. Tumeunga mkono muungano wako na Raila Odinga, na tunasema wewe endelea mbele, utuletee maendeleo haya ya serikali. Wana Mutuini hai! Nikisema rais unasema Ruto. Raisi! Raisi! Nikisema naibu unasema Kindiki. Naibu! Naibu! Wana Mutuini wameongea, asante sana.